Mchana wa Mei Mosi 2023 ilikuwa ni siku ambayo afisa habari wa Yanga Ali Kamwe aliongea na waandishi wa habari na kueleza furaha yake namna ambavyo wamepokea wao kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, ikiwa ni siku moja imepita toka wapate nafasi hiyo ya kushiriki hatua ya nusu fainali. Lakini leo alitangaza kuwa timu imeelekea Singida kupitia Dodoma kwa ajili ya kwenda kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars ambao utachezwa katika uwanja wa Liti pale Singida. Lakini Yanga walikuwa wanapita Dodoma alafu anza safari ya basi kuelekea Singida. Bahati mbaya ndege imeshindwa kutoa na taarifa rasmi wametoa usiku huu. Taarifa ya Yanga inasomeka hivi: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuutaarifu umma kuwa msafara wa kikosi cha Yanga Sports uliokuwa umesafiri mchana wa leo kuelekea Singida kupitia Dodoma umerejea jijini Dar es Salaam baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kushindwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa mkoani Dodoma. Uongozi wa Yanga unapenda kuwatoa wasiwasi wanachama na mashabiki kuwa wachezaji wote na benchi la ufundi wako salama na hakuna tatizo lolote lililowakuta kutokana na changamoto hiyo. Pia uongozi unaendelea na mipango ya haraka ya kuhakikisha timu inasafiri kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars uliopangwa kuchezwa Mei 4, 2023 kwenye uwanja wa Liti. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 5 2023, Yanga Sports Club. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.